Yo, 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 it's your boy Bama Bango, a boy from Ara Town. Ya tukiwa ndani ya Chris TV. Tukiwa na mgeni wetu ambaye ni rasmi siku hii ya leo ndani ya Chris TV, na si mwingine ni Jay Kiss. Au ukipenda umuite favorite boy, au sio?
Yes.
Mzee, mambo yanasemaje?
Fresh mwanangu.
Uko sawa?
Tunamshukuru Mungu.
Karibu ndani ya Chris TV.
Asante tena.
Jisikia amani na salama siku hii tena kurudia ndani ya Chris TV, maana si jambo la kawaida mzee.
Yeah, hapa ni nyumbani kwetu.
Yeah.
So tuna furaha tukiwa tuko hapa.
Uwaga watu wengi wanajiuliza kwa nini labda wasanii wa Rumonge uwaga wanakosa kufanya kazi za interview na wafanyakazi wa interview kama sisi hapa hivi mahost. Wewe unafikiria wewe kama msanii umepata bahati ya kuingia ndani ya Chris TV turu ya pili, sababu zinakuwa nini labda?
Mi nafikiri kama nikipata nafasi ya kuingia kwenye Chris TV nafasi ya pili au ya tatu, inategemeana kwanza na ukaribu ambao mimi msanii ninao pamoja na huyo host mwenyewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho wasanii huwa hawajui. Hamna msanii bila hosti na hamna host bila msanii.
Yeah. Kweli kabisa.
Kwa hiyo msanii utakavyojiona wewe nimekuwa mimi ni msanii, lazima kuwe kuna mkono wa host pale akiwa anatangaza kazi zako ama kupata hivi vipindi.
Yeah.
Yeah, mimi nafikiri hadi nimekuja hapa mara ya pili au nitakuja tena ni kwa sababu ya ukaribu wangu wa mimi na wewe.
Inshallah. Maybe hata na kazi nzuri ambazo unazofanya.
Yes.
Kwa sababu kama huna kazi hauwezi kuitwa kwenye media, unaenda kufanya nini?
Yeah, ni kweli.
Naweza nikasema pole kwanza na mchoko wa kutoka huko ulipokuwepo mpaka kufikia hapa mzee.
Asante sana.
So welcome.
Yeah.
Na mada yetu ya leo na imani huifahamu, lakini utaifahamu kwa sababu kuna kitu ambacho nimekiona mtandaoni cha bwana Jay Kiss. So Jay Kiss, naweza nikasema kwamba umetumia nguvu nyingi sana kwenye kuimba nyimbo yako ya Tupo Single, si ndio?
Yeah.
Na hadi kumshirikisha msanii ambaye ni wa nje ya hapa nyumbani kwetu Burundi. Simfahamu ni nani kwa sababu nimemuona kwenye nyimbo yako, lakini na imani hadi kufika pale kwenye nyimbo ni msanii mkubwa.
Of course ni msanii mkubwa kwa sababu hata pale nimeitagi account yake, tumecollaborate pale.
Yeah. Yeah, nimefuatilia, nimeona.
Ni msanii mkubwa na nyimbo pale zina zaidi hata 100,000 viewers. Yes.
Na yule msanii ambaye uliimba naye kwenye Tupo Single Remix anaitwa Master Love kama sijasahau, si ndio?
Yes.
Ni msanii anatokea pande zipi labda?
Yeah, Mr. Love ni msanii kutokea Guinea.
Anatokea Guinea.
Yes.
Connection yenu ilikuwa vipi yani connection yenu?
Hadi nimpate Mr. Love, so ni kwa sababu ya wimbo wa Tupo Single Original ambao nimefanya na Kamanda Mkuu.
Yeah. Yeah.
Nilivyoachia wimbo ule, so naweza nikasema wimbo mkubwa unaga mipaka.
Ni kweli.
Kwa hiyo ulimfikia. Mimi niliona mtu ananifuata inbox.
Yeah.
So akawa ananiandikia kwa Kiingereza ya kuwa ameisikiliza nyimbo yangu na hadi sasa hivi anaisikiliza.
Yeah.
So kuna kakitu amesikia mle kama kamemgusa hivi, kuna kama vitu fulani vilikuwa vinapigwa mle kama piano. Akaniambia yes, hii sound hii naona kama tukifanyia kitu hii tunaweza tukapata kitu kikubwa zaidi ya hicho ulichoachia.
Vibwatuzo hivi. Vibwatulo. Yeah.
Nikamwambia ningetamani tufahamiane vizuri. Ndo akanitumia account yake ya YouTube, TikTok nini, nikamtazama kabisa ni msanii ambaye amepiga hatua.
Yeah. Amejaa yani.
Yes. Alafu haiko tu hivi hivi, ana matunzo ya kutosha kule kwao. Kwa hiyo akawa ameniomba yeye tuifanyie remix kama sitojali. So nikamwambia why not? Na wakati ni msanii ambaye kwanza amepiga hatua na kwenye muziki wangu nitakuwa nimetengeneza kitu kikubwa sana.
Yeah. Yeah, ni moja ya kitu kikubwa sana kwenye industry sasa hivi yani.
Yes. Kwa hiyo ndo tulivyokutana naye hivyo hadi gisi tulifanya kazi.
Na alipokuandikia, mimi na believe kwamba kukwambia mimi ni msanii kutokea Guinea Bissau, uliamini kwenye moyo wako ni moja ya hatua ambayo uliopiga.
Kabla yeye hajaniambia,
Yaani alipokuandikia akwambia mimi nahitaji tuimbe hii, tufanye remix hii nyimbo. Wewe kivyako moyoni mwako ulijisikia vipi labda alipokuambia tuimbe sasa inaingia studio ili nijazie verse na wewe ujazie kwenye remix yako, ulijifeel vipi labda?
da, I say nisikudanganyi, ni kwanza kilikuwa ni kitu kikubwa sana kwangu. Na mwanzo sikuamini kwa sababu nilivyotizama status ya yule jamaa, yes, nilivyotizama status yake nikaona da, mbona mtu kama anataka kunigonga, kwa sababu ilibidi mimi nimlipie kwa yeye aende studio.
Ya, ndio nitaka kufikia hapo hapo.
So nikawa na mashaka, lakini uongozi wangu ukaniambia no, Kwenye muziki haya mambo yanawezekana.
Yeah.
Na kuna mifano hai tumeiona hapa. Yes. Kwa hiyo tukaamua kumwamini. Tukamlipia studio nini na akafanya, akatutumia vocal zake.
Na amekuambia vipi labda mapokezi ya Tupo Single huko Ghana kwa huko?
Yes, kwa Gine anapoishi yeye mapokezi yako mazuri kwa sababu hata pia kwenye TikTok kule kuna challenge zaidi ya sijui ni 3,000 za Tupo Single kwenye verse yake.
Za Tupo Single
Kwa hiyo ni wimbo mkubwa.
Na turudi nyuma kidogo hapo kwenye Tupo Single hiyo kabla haijawa remix. Kipi ambacho labda kilikufanya uimbe nyimbo ambayo ni Tupo Single? Jay Kiss hayupo kwenye mahusiano?
Ukweli sisi wasanii ni kilio cha jamii. Kwa hiyo tunavyoandaa nyimbo, sijitengenezee nyimbo kwenye private, no. Nafanya nyimbo kwa public. Nyimbo ambayo labda Bad Mabango ataisikiliza. Anasema, ah, mbona kama Jay Kiss ameniimbia mimi?
Of course.
Wewe si ulisema huwezi toka na mie, huna saizi zako. Hayo ni maneno ambayo yapo kwa wanawake wengi na yanawakuta wanaume wengi.
Yapo, yapo kabisa.
Kwa hiyo tunavyoimba nyimbo kama hizo zinakuwa hazituhusu sisi peke yetu. Japokuwa hata nikiwa nipo kwenye mahusiano sasa hivi au nipo single, lakini kuna badi iko pale labda iko single.
Unaenjoyisha watu kiufupi.
Yes.
Na kwenye nyimbo yako ya Tupo Single, kati ya verse na chorus, kipi ambacho ulikipenda?
Nilivipenda vyote.
Tunahitaji kitu kimoja.
Verse.
Kwa nini verse wakati chorus ndio ilibeba muziki?
Kwa nini nimeipenda verse? Ni kwa sababu ni vitu ambavyo kwanza nilivyoviongea kuna baadhi ya watu walinifuata, oya je, mbona hii nyimbo kama umeniimbia mimi? Unaona?
Mkuki kwa nguruwe yani.
Yes.
Kwa binadamu mtamu.
Yeah. Kwa hiyo nilivyoona watu wanaanza kuni DM nikasema, hey, si kumbe hapa kuna kitu. Yeah, ndio maana nikaona this is my favorite verse.
Oh, kwa mimi nafikiri kwamba nyimbo yako ya Tupo Single ambayo uliimba na Kamanda Mkuu ukimshirikisha na au aliyejishirikisha Master Love. Kwa sababu sio wewe ambaye ulimuulia MDM mzee.
Yeah.
Hapa tunazungumzia ukubwa wa Jay Kiss na ukubwa wa nyimbo. Kwa sababu kama pasingekuwa ukubwa wa Jay Kiss na ukubwa wa nyimbo, bwana Master Love asinge ku DM, si ndio?
Ni kweli, yeah.
Kwa hiyo ni nyimbo ambayo imekutanisha wewe na Master Love. So kwa nini labda ulipoambiwa tufanye remix niingize verse yangu, au kumwambia bro, kwa nini tusimbi labda nyimbo yetu kimpango wetu, au mna project ambayo ipo ya wewe na Master Love?
Yeah. Kitu kimoja hadi mimi niongee na Mr. Love ni kwa sababu alipenda ile sound. Kuna baadhi ya vitu ambavyo alivitaka mle. Kwa hiyo nikaona sio mbaya kwa kuwa yeye amependa ule wimbo, tuna uwezo wa kufanya remix.
Yeah.
Na pia ukiachana na hii remix, nina kazi nyingine na Mr. Love. So hatukuishia hapo na sidhani kama tutaishia hapo kwa sababu kuna kitu ambacho kimeunganika baina yangu mimi na yeye.
Yeah, connection kama bibi na bwana yani sasa hivi.
Yeah. Yes.
Kama kopa na kijembe au kijembe na kopa. So mzee, mimi nilifuatilia sana ile nyimbo, nimesikiliza nyimbo ambayo imekaa fresh. So wewe ambao haujafuatilia video hiyo au nyimbo hiyo ya Bwana Jay Kiss Tupo Single aliyomshirikisha Master Love na Kamanda Mkuu ndio aliyeanza kwenye nyimbo original. Bro, unapitwa kama wewe ni mwanaume na kama wewe ni mwanamke unapitwa sana, kwa sababu sisi masingo tuna mtihani mjini kwetu mzee. Na kuna kitu ambacho ningezungumzia lakini Master Love hayupo hapo kwa sababu ile lugha ambayo aliyozungumzia aliyoimba hakuna mtu ambaye aliifili, labda huyu ambaye ulioimba naye alizungumzia nini pale?
Master Love. Kuna verse kama darando eskidairando, unanitakia nini na mwanzo ulisema nini? Yaani mimi ile lugha ni ya kikwao kule ya Gine. So kama nafahamu vyote, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo nilimuuliza, oya, hapo umeimba nini?
Akakuwekea Mkiingereza.
Yes, akanitafsiria kwangu mimi kwa Kiingereza.
Yeah.
Kwa hiyo nikaelewa, kuna baadhi ambavyo nimeelewa na kuna vingine. Yeah.
So ile nyimbo wewe unafikiri labda kwa sasa hivi ina mwezi mmoja kama sijasahau, 2 weeks, 2 weeks kama ni 1 month, yeah, remix 2 weeks, yeah.
Remix ina 2 weeks.
Unategemea mpaka mwisho wa mwezi itakuwa vipi?
I say, kwanza ulivyoona tumeposti ni audio.
Yeah.
Ile nyimbo ina official video.
Inaandaliwa.
Yes. Kwa hiyo tulikuwa tuna target zetu. Hii audio kuna sehemu ikifika tunaachia official video.
Yeah.
I say video ambayo inakuja Tupo Single remix Kwa mji wetu huu wa Rumonge sijawahi iona.
Babu kubwa. Itakuwa babu kubwa mzee.
Sijaiona mzee.
Si tupo kwa niaba ya kuona, na tukiona kama video ni mbaya tutatia kile kipande chako kwenye status yetu ya Chris TV.
Bro,
Tuseme bane, Mwamba alisema nyimbo itakuwa ni kubwa sana Kirumonge Rumonge. Vipi nyie mashabiki mnaona hiki kitu?
nakuapia. Official video ya Tupo Single Remix.
Yeah.
Kwanza mtawaona madirector ambao hawajawahi kufanya kazi hapa Rumonge.
Madirector wakubwa kutokea Gine huko huko.
Jay Kiss mimi nitafanya nao kazi.
Oh, mimi naweza nikasema kwamba itakuwa ni big issue kwa Rumonge yetu hii, kwa sababu ukiangalia kama wasanii wengine wanavyosema kila siku, yani wasanii wamelala na imagine Kiss anawaamsha kwa fimbo wanamwagia maji.
Mimi namwagia maji tena ya moto kabisa.
So niko na Jay Kiss hapa, Mr. Tupo Single, lakini sio mimi mzee, huyu ndo yupo single na wenzake huko. Maana maisha ya usingo mimi siyawezi. So mimi naweza nikasema kwamba kitu ambacho umekifanya ni kitu kikubwa sana, na tunatarajia ya kwamba Jay Kiss ana vitu ambavyo vitakuwa bora zaidi ya Tupo Single, nyuma ya Tupo Single. Tusubirie nyimbo ngapi ambazo zitakuwa ni hit kwa Jay Kiss?
I say, Jay Kiss huu wa mwaka 2026 ni tofauti na Jay Kiss ambaye mmewahi kumzoea, kwa sababu sina kazi mbovu I say.
2026 hiyo.
Na next project ni mabanga tu. Yaani nina big project.
Another hit mzee.
Yes. Kwa hiyo ni back to back. Hatutaki kupoa sasa hivi.
So je, unatuchamba umbea, unatupiga mkwala sisi wasanii wa Rumonge mzee, unatupiga mkwala. So jamani, na imani mnamsikia Jay Kiss. Jay Kiss anasema ya kwamba sasa hivi yeye anataka kuachia hit to hit, back to back, hana mambo ya polepole ndani ya Rumonge. So nyuma ya kuachia nyimbo ambayo itakuwa ni ya wewe ambao ulioshirikishana na Master Love, una nyimbo gani kubwa ya nje ya Burundi na msanii wa nje ya Burundi?
Sidhani kama naruhusiwa kuzitangaza sasa hivi hapa kwa sababu muda hujafika. Ila kutokana na uwezo wetu sasa hivi na management yangu, tegemea collaboration kutoka nchi ya nje yoyote ile, kama itakuwa ni Kenya au Tanzania, kati ya hizo nchi mbili.
Na Jay Kiss ana ndoto ya kuimba na msanii gani mkubwa hapa East Africa? Sijazungumzia Africa, East Africa Community.
East Africa.
Kwenye hizi nchi nane hizi.
Kwenye hii East Africa msanii ambaye na ndoto naye ya kuimba naye ni Rayvanny.
Yeah. Rayvanny.
Yes.
Kwa nini Rayvanny?
Rayvanny ndo msanii ninayemkubali mimi.
Oh, ndo ambaye labda alikushawishi hadi kuingia kwenye mambo ya muziki.
Of course. Kwa hiyo role model wangu mimi kwenye music ni Rayvanny.
Kwa mimi na imani kwamba kwenye nia waga kuna njia. Na imani kama utatoka hapa au utaimba nyimbo zikapendwa ukaja kuwa msanii mkubwa ndani ya Burundi, mimi na imani kumfikia Rayvanny itakuwa ni jambo la kawaida sana.
Bro, lolote linawezekana. Alafu kwenye hii industry yetu ya music, sio tu kipaji kinatumika. Ya hata pia bahati na pesa pia.
Ya kikubwa pesa mzee, maana bahati siku hizi bahati zote aliachiwa Bukuku.
Ya. Ni kweli. So kila kitu kinawezekana kwa sababu hata Rayvanny mwenyewe nishaiongea naye face to face.
Live au kwenye simu. Mlikutania Dar es Salaam huko.
Kwa hiyo no, nimekutana naye Bujumbura tu hapo tena airport ya, kwa sababu watu ambao wamemleta Rayvanny pale, kuna kama promoter fulani Bujumbura anaitwa Kube Drama.
Ya Kube Drama ya.
Kube Drama ni kaka yangu mimi na amewahi kunisupport sana. Kwa hiyo aliniambia bro, uona hiyo ndoto, subiri nikutanishe na Rayvanny. Kwa hiyo nilijaribu kumwambia Rayvanny kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu. Alichonishauri nini? Mdogo wangu pambana, kila kitu kinawezekana.
Fanya kwanza kazi mzee.
Yes.
Fanya kazi malaya ale mzee.
Yeah.
Mzee, kwenye kazi unaona aliyesema fanya kazi malaya ale hakuzungumzia malaya ambao wanaofikiria wao. Alizungumzia kwamba fanya kazi ili kesho baadaye uje kuwa mtu fulani. Kile kitu ambacho unachokihitaji wewe ukipate kwa wepesi. Kwa sababu malaya si mtu ambaye ni wa mara moja.
Ni kweli.
Lakini watu huyo msemo wanakuwa wanauchukulia tofauti.
Yeah.
So mimi nafikiri kwamba kila kitu kinawezekana. Una kipi cha kuwapongeza au kuwashauri watu ambao wamefanya challenge ya nyimbo yako Tupo Single?
I say, kwanza shout out sana kwa watu wote ambao wananisupport na ambao wamesupport wimbo wetu wa Tupo Single Remix hadi sasa hivi kuwa worldwide. So sina cha kuwalipa, lakini nimeahidi kujitolea kwa moyo wangu mmoja niwafanye mashabiki zangu nyote muenjoy na mtaenjoy ladha nzuri, mziki mzuri na sitowaangusha.
Yeah.
I say Next kuna project nyingi sana. Kwa hiyo mapenzi mlionionyesha kwenye wimbo wangu wa remix Tupo Single, nataka hayo hayo mapenzi kwenye kazi zangu zingine zijazo.
So afu nilikuwa nimesahau kitu kimoja, kitu ambacho kinamuhusu Jay Kiss. Jay Kiss ni msanii. Nadokezea tu kidogo mo. Kwa nini Jay Kiss sasa hivi anapambana usanii na mambo ya TikTok?
Yeah. Unajua ya mambo ki East Africa sasa hivi tunaona kama vile ni mageni, lakini ni mambo ambayo yanafanywa na wasanii hata wakubwa ambao wameshatutangulia. So huwezi kuwa msanii bro ambaye una labda 1K followers au 5K followers.
Yeah.
No. Kwa hiyo ili mtu uitwe msanii inabidi uwe na fans base.
Yeah.
Uwe na status zako, yani uwe na account una followers.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unavyomwona Jay Kiss anaenda kule labda kuwa content creator.
Yeah.
So ni kwa sababu niwe kwanza na watu ambao wanamfuatilia. Jay Kiss ni nani?
Yeah.
Mbona tunamuona ni content creator tu? No, atakapo ni follow pale leo ameona content hii, kesho akaona music, ah, kumbe udogo anaimba.
Lazima afuate.
Yes. Kumbe anafanya hichi kitu, I say he is so talented. Unaona mambo kama hayo. Kwa hiyo naona hata wakina Jason Derulo wanafanya hivyo, wakina Snoop Dogg yes, wanafanya hizo kazi.
Yeah. Wakina Drake wote wanafanya hizo mambo.
Kwa hiyo Jay Kiss ni nani?
Oh, kwa hiyo Jay Kiss sasa hivi anapambania vitu viwili, anapambania usanii na TikTok, lakini anapambania TikTok kwa sababu ya usanii wake, au sio?
Hata TikTok pia ni usanii.
TikTok ni usanii lakini so ni tofauti na kuimba.
Ya, ni kweli.
Ya kule ni content creator, lakini huku wewe upo mwana sanaa.
Ya.
So mimi naweza nikasema kwamba pambana mzee, mpambanaji achoki mpaka aone mwanandani.
Ni kweli.
Na Mungu akupe moyo na akupe juhudi kwenye kazi ambazo unazofanya kwenye muziki wako uweze kufika mbali, na ndoto ambayo unatamani iwepo kuimba na Rayvanny, usiishi tu kwa Rayvanny, ufike mpaka mbele.
Inshallah. Asante sana.
Na mimi hapa mtangazaji wenu ni Badi Mabango, mwili mdogo, sound ya Bufa, nikiwa ndani ya Chris TV 257. Usiwewe ambao unatufuatilia, usisahau kusubscribe channel yetu hii, kulike, comment na share. Na nyuma ya kamera ni Mr. Lamine Yamal akiongozana na Golden. Tuseme enjoy na Chris TV.